Wale wawekezaji wenzetu, mikeka inakuja muda si mrefu. Kwa hiyo baki kwenye peji zetu, tembelea YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe pale kwa sababu yes, ni Jumatatu nyingine tulivu, ni kukaribisha mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakupa updates zote za michezo na kinakupa utabiri wa michezo na ubashiri wa michezo ambayo itakuja kuchezwa leo na siku zingine. Nianze kwa kumpa pole mchambuzi wetu ambaye huwa anakuwa naye kila siku, Martin Mwakiposa. Siku mbili nyuma alitupa pesa, lakini jana kwenye ile ngumu kumeza na ile ya kawaida rahisi zote zilikufa kifo cha kawaida kwa mechi moja moja. Huku Chelsea mapema sana alimkataa, lakini huku Atalanta mapema sana naye alimkataa. Martin Mwakiposa, habari ya leo?
Safi za kwako.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikupe hongera kwa kutupa pesa, lakini nikupe pole pia kwa kutuchomea pesa zetu.
Ni kawaida kwa sababu unapozungumzia betting ni gambling, na sisi tunakuwa tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia vitu vingi kwa maana ya kuweza kusema nani anashinda, nani ana GG, nani ana double chance, team away to score au team home to score. Kuna vitu vingi huwa tunatizama, lakini inapotokea Ndio inakuwa imetokea.
Inakuwa imetokea.
Kwa mfano kama game ya Chelsea tulimpa sisi ashinde, lakini yaliyotokea kila mtu aliona. Kwa hiyo huwezi kubadili, lakini ndio maana unaona mkeka mwingine ulibakia kuwa salama. Timu nyingine zote ziliweza kutiki, ni kwa sababu tulijua nini ambacho tunakifanya.
Basi leo kwenye dakika 45 kama kawaida tunakwenda kukuletea dondoo za michezo ambayo itachezwa hapa nyumbani, ambapo leo tunakwenda kuangazia mechi za CRDB Federation Cup ambazo zinakwenda kuchezwa leo saa 10, ambapo JKT Tanzania atakuwa mwenyeji wa Pamba Jiji kwenye hatua hii ya robo finali, lakini pia Singida Big Star hawa ni wanakwenda kukutana na Kagera Sukari. Lakini kesho Young Africans pia atakuwa mwenyeji wa Stand United. Twende tukaangazie kwanza mechi za leo, tuziguse haraka haraka, alafu tutakuja kuangalia Young Africans, lakini pia kuna stori mbalimbali. Tutaangalia kwa nini Simba Sports Club wamezuiliwa au imekuja prohibition ya kucheza kwenye uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, na wao wakaamua kuhamia uwanja mwingine Wa Amani.
wa Amani.
Tutagusia hilo, lakini Martin Mwakiposa, Tukianza na mechi za leo, JKT Tanzania anakwenda kuwa mwenyeji wa Pamba Jiji.
No.
JKT Tanzania ni mgumu kufungika, lakini Pamba Jiji naye huwa anajua kuiattempt goli. Leo anakutana kwenye CRDB Federation Cup, mchezo ambao hauhitaji sare, unahitaji matokeo, hauhitaji suluhu wala hauhitaji janja janja nyingine, ni lazima uishe. Unaona mechi hii itakuwaje?
Ni mechi ngumu kwa sababu ya timu zinazokutana ni timu ambazo zinacheza ligi kuu na ni timu ambazo tayari zimeshakutana kwenye ligi. Bahati mbaya ni timu mbili tofauti zinazokutana kwa maana ya nafasi walizopo. Ni mchezo ambao kila mtu anatamani kupata matokeo kwa sababu ya status au ukubwa wa mashindano yenyewe. Lakini ukiitizama kwa in general, Pamba anaonekana msimu huu tena katika hatua za mwisho baada ya mkuu wa mkoa kuweza kutoa support kubwa na nguvu kubwa kuweza kuona Pamba wameanza kugain ile spirit ya kuweza kupata matokeo. Na tumeshuhudia hata katika ligi kuu wakitoa surprise kubwa sana sana kwa aina ya matokeo ambayo wanayapata. Sasa kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya JKT, ukiangalia Pamba jinsi wanavyocheza kwenye ligi ni Pamba ambao wanakupa matumaini ya kuweza kupata matokeo. Rejea kwenye mchezo wao wa ligi wa mwisho, sikumbuki alicheza na nani, walipoteza ule mchezo kutoa sare ya 1-1, lakini walikuwa na opportunity kubwa ya kuweza kushinda. Pengine asingekosa penalty ya jioni yule mpigaji wa Pamba, story ingekuwa tofauti, angekuwa na lizimu nzuri ya matokeo katika msimu huu na especially katika raundi ya pili. Kwa hiyo ukizungumzia Pamba ni timu ngumu kwenye ligi kwa sababu tayari kuna mabadiliko aliyoyafanya na kuweza kuwaongeza baadhi ya wachezaji ambao wana experience na exposure kwenye mashindano ya ligi, sio? Lakini sasa JKT naye amekuwa mgumu na amekuwa mzuri katika uwanja wake wa nyumbani, lakini ukiachilia mbali hapo ni JKT ambaye ukitizama matokeo aliyokuwa nayo amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kwenye mechi zake za home and away. Nakumbuka mchezo wake wa mwisho alipata matokeo ya ushindi wa goli 3-0 akiwa away.
Kwa hiyo wao wenyewe bado wanashikilia rekodi. Alimlazimisha Yanga msimu huu kutoa suluhu ya kutokufungana kwenye mchezo wake wa Meja Isamuhyo.
Vipi michezo mingine baada ya hapo?
Baada ya hapo michezo mingine amekuwa anapata matokeo na amekuwa anafungwa. Kwa hiyo hizi ni timu za daraja la kati, kwa lugha nyepesi naweza kusema, ambazo ukiweka kwenye mizania inaweza kufanana, lakini ninachokiona kuelekea katika mchezo huu, ubora wa walimu na mbinu za walimu inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuweza kupata matokeo kuelekea katika mchezo huu. Ukiniuliza mimi kuelekea katika mchezo huu, na waheshimu JKT Tanzania wako katika ardhi ya nyumbani, lakini nawaona Pamba kwenda kupata matokeo.
Pamba aliwahi kukudisappoint hapa hapa.
Nakumbuka ndio huo mchezo ambao huo mchezo najaribu kukukumbusha, ndio waliokosa penati jioni.
na tulikuwa hapa hapa maskani
Yaani ndio ule mchezo ndio ulikuwa mechi ya kwanza, ndio wanakosa penati dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inakuguarantee na uwezo mzuri wa kuweza kufunga.
Kwa leo bado unaamini Pamba watakwenda kuvuka au wataenda kushinda?
Pamba, yes. Wanaenda kuvuka Dakika 90, yani shughuli inaishia ndani ya dakika 90.
dakika 90. Ndani ya dakika 90.
Yes.
Sawa. Lakini pia kuna mechi nyingine leo, Martin Mwakiposa, ambayo Singida Big Stars hawa wanaikaribisha Kagera Sukari. Kagera ambayo ilibadilisha kocha siku sio nyingi sana, na kocha huyo ambaye ni Juma Kaseja akawa na mwendelezo mzuri wa matokeo kabla hajakaribishwa kwenye ligi mechi mbili za mwisho hizi. Unahisi itakuwa ni mechi ya namna gani ukizingatia Singida nao Big Star hawa wana mfululizo mzuri kidogo wa matokeo?
Ukitizama kikosi cha Singida Big Star kwa mchezaji mmoja mmoja wamekuwa na wachezaji bora, na hata ukiangalia performance yao wamekuwa na performance nzuri. Ukiangalia wale watu washambuliaji wao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana. Hata kwenye ligi ukiangalia performance yao imekuwa nzuri. Isingekuwa mchezo wao wa mwisho kupoteza, nafikiri walipoteza. Maana kabla ya kukutana na hii mechi ya mwisho walimfunga Azam, ambaye Azam ilipoteza na Young African. Kimahesabu wangeshinda mchezo wao Singida, maanake alikuwa anamkaribia Azam. Kwa sababu ya kupoteza akawa amebakia pale pale. Kwa hiyo sasa kuelekea katika mchezo huu bado nawaona Singida kwenda kupata matokeo mazuri, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Singida ana matokeo mazuri kuliko Kagera Sugar. Sababu ya kumfukuza mwalimu Kagera ilikuwa ni matokeo mabovu, na ndipo alipochukua Juma Kaseja timu.
Lakini tuna mwalimu mwingine mpya sasa.
Of course, ndio Juma Kaseja ambaye amechukua timu.
na amefanya vizuri,
Ameshinda michezo takriban mitatu kama sio miwili, lakini haikugarantii moja kwa moja kwamba ana uwezo mkubwa kwenda kumfunga Kagera, kumfunga Singida, kumlaza. Ni kwa sababu ya quality ya Singida na ubora wa wachezaji, madaraja yao yamekuwa tofauti. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi mzuri hapa. Yule mshambuliaji wao ambaye kwa sasa katika michezo 9 na goli 8, Soa amekuwa na mwendelezo mzuri sana.
Soa.
Soa ni miongoni mwa wachezaji amekuwa na kiwango bora. Steven Lupia,
Elvis Lupia.
Yes, Elvis Lupia amekuwa naye mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ukiangalia katika safu yao ushambuliaji bado wana wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa, lakini wakina Kennedy Juma vile huwezi kuwasahau. Bado wana wachezaji wengine katika maeneo mengine ambao wamekuwa na ubora mzuri sana, ukompea na Kagera Sugar ambao hali yao sasa sio nzuri, na ndio maana hata kwenye ligi wamekuwa hawana mwendelezo mzuri wa matokeo, wamekuwa na in off, in off, in off. Kwa hiyo hii inaweza ikawapelekea leo kuweza kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Singida Big Star.
Sawa, tumeangazia hizo mechi mbili haraka haraka na umetuambia jinsi unavyoona itavyokwenda kuwa, lakini kesho Young Africans nao wanakuwa wenyeji wa Stand United, lakini pia Young Africans wako ligi kuu na wana dominate ligi kwa sasa. Stand United hayupo anywhere hata kwenye top 3 au top 4 ya Champion League pale. Tukija kuweka kwenye mizani mechi hii, tunaona itakuwa ni aina ya mechi gani leo, I mean kesho ambayo watatupa?
Stand wakati wako ligi kuu ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inamsumbua sana Young Africans. Simaanishi kwamba Yanga walikuwa wapate matokeo. Walikuwa wanapata matokeo, lakini ni kwa ugumu sana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwa kipindi hiko Stand. Sasa inawezekana rekodi Stand wakataka kuiendeleza kwa kusema hawa ni watu ambao sisi Tunawamudu.
tunawamudu.
Wakati huo huo Young Africa naye atataka kusema mimi safari hii niko tofauti. Ukizungumzia madaraja ya Young African na Stand ni mbingu na ardhi, kwa maana ya Stand hawako hata katika tatu bora kwenye championship, wakati Young African wanaongoza ligi. Lakini usisahau pia wana wachezaji ambao madaraja yao ni ya juu kuwazidi Stand. Hata kama Yanga wakisema leo wabadili kikosi, Wapate nafasi wachezaji ambao wapate nafasi, bado utaona Young African wana daraja lililokuwa bora. Lakini ni mechi muhimu kwa Young African kwa sababu anakishinda anakwenda nusu fainali, na tukumbuke huyu ndio bingwa mtetezi, na ikumbuke huyu katika misimu yote aliyoshiriki hajawahi kufungwa mpaka muda huu tunaozungumza.
Young Africans.
Young African kwa sababu amechukua ubingwa mara tatu, maana yake hajawahi kufungwa, yeye ndio champion. Kwa hiyo pengine anataka kutengeneza rekodi yake kwa msimu wa 4 mfululizo kucheza pasipo kufungwa. Lakini sasa ukiangalia kwa sababu ya mpira tunauheshimu, una matokeo kikatili, anything can happen. Lakini kwenye huko unaangalia probability ya nani ana uwezo wa kuweza kupata matokeo zaidi. Unagundua Young African ana uwezo wa kupata matokeo zaidi kwa sababu ya quality ya benchi la ufundi, lakini hata ubora wa wachezaji. Mimi na wewe tunaweza tukawa mashahidi wazuri. Kuna muda Young African wanatoa nafasi kwa wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini unaona mfano Kibwana Shomari, kuna muda alikuwa hapati nafasi ya kucheza, lakini baada ya muda mfupi kuweza kupata nafasi alikuonesha kile ambacho anacho. Vipi kuhusiana na Nkane? Vipi kuhusiana na mtu kama Farid Musa? Hawa ni wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, lakini usimsahau Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Young African kwenye makaratasi bado unaondoka nao kwa sababu ya namba na ubora waliokuwa nao. Hii ni timu ya pili kwa kutokuruhusu magoli mengi kwenye ligi kuu, lakini usisahau ndio timu ya kwanza inaongoza kwa ufungaji, lakini ndio timu ya kwanza inaongoza ligi kuu, ndio timu iliyotoa wachezaji wengi kwenye mashindano ya ligi kuu kukuwa na wafungaji wengi. Unazungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, utazungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli.
Simba pia wapo.
Nazungumzia Young African. Utazungumzia Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, utazungumzia Clement Mzize, utamzungumzia mtu kama Dube ambaye kwa sasa anaonekana anaongoza. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu kukompea na Stand, Young African ana namba nzuri kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo tunaheshimu mpira kwa sababu una matokeo katili, lakini by the way Young African unapa matokeo kwenda kupata ushindi.
Unawapa matokeo moja kwa moja. Sawa. Jana kulikuwa na mechi ya CRDB Federation Cup hapa hapa tulipo. Simba Sports Club alimkaribisha Mbeya City. Na tuliona dakika zote zilikuwa dominated na Simba Sports Club. Muda wote walikuwa wanampumulia Mbeya City, japo matokeo yalikuwa sio makubwa kama expectations zilivyokuwa. Mimi kwangu naona yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu yaliwezesha Simba Sports Club kuendelea mbele kwenda hatua ya nusu fainali 3-1. Simba Sports Club akiibuka mshindi. Ulionaje mechi ya jana?
Ni mechi ambayo Simba alideserve kushinda, na hiki nilichotoka kueleza kuhusiana na Young Africans kubadilisha nafasi na kubadilisha wachezaji ndicho alichokifanya Simba. Hapa nazungumzia ukubwa wa kikosi, lakini hata ukubwa wa wachezaji, madaraja waliokuwa nayo. Simba jana tumeweza kuona Ateba anaanza, wakina Chasambi wanaanza, wakina Duchu wanaanza, Ally Salim alikaa golini, lakini umeona tofauti waliokutana nao Mbeya City ambao tunazungumzia kwenye championship wanashika nafasi ya tatu kama niko sawa sawa. Lakini walikutana na wakati mgumu wa Simba.
Mbeya City wako nafasi ya pili.
Ya pili. Wanakutana na wakati mgumu wa Simba kwa sababu ya daraja la wachezaji ambao Simba tayari ameshaitengeneza. Sijui umeelewa. Anaingia Wesu, Kalabwa, sijui yule beki wao Kalabwa, kina Hamza, umeelewa, kina Duchu na baadhi ya wengine, lakini mechi ilienda kuamuliwa kwa sababu ya ukubwa wa wachezaji.
Chamou Karaboue.
Ni tofauti na Mbeya City, wachezaji walikuwepo. Kwa mtu kama Mwanza nani anaitwa huyo bwana mdogo alicheza Simba na Kagera Sugar alikuwepo pale, lakini hata kapteni wao ni mtu mkongwe ambaye amecheza muda mrefu. Seka hao aliweza kufunga goli, sio umeelewa, akina Mudathiri walikuwepo pale, wakina Peter Mwanzi ale, wakina Peter. Kwa hiyo yes, unaona Mbeya City sio kwamba walikuwa na timu mbovu, walikuwa na timu bora, timu kubwa. Wachezaji wao wana experience ya ligi kuu. Bahati mbaya walikutana na Simba ambayo ukiangalia wachezaji wao hawapati nafasi ya mara kwa mara ndani ya kwanza, ndani ya kikosi cha kwanza, lakini daraja lao ni kubwa, na ndio maana jana game wameweza kuamua. Hata Simba baada ya kufungwa ukuona kupabalika, ni tofauti ya dakika mbili tu baada ya lile goli kufungwa, wanafunga wa dakika mbili kama sio tatu, Simba ndio kusawazisha. Huo ubora wanaokuonesha. Mtu kama Ngoma anaruka kichwa anafunga.
Lakini watu jana tuliangalia mpira hapa hapa na kuna baadhi ya washabiki wale walikuwa ni washabiki wa Mbeya City. Sidhani kama ni washabiki wa timu zingine. Walisema yale magoli ya Simba yalikuwa ni magoli mepesi, kwamba imepigwa cross na Ngoma. Ya kwanza ilipigwa cross, Ngoma akafunga kwa goli la kichwa, lakini ya pili Ngoma mwenyewe akapiga cross ikafungwa tena kwa kichwa, na goli la tatu likawa mambo yakawa ni kama yale yale hivi.
Yaani ukizungumzia Simba ni lazima uheshimu.
Wale wachezaji walioanza wapate nafasi ndani ya kikosi cha kwanza, lakini taratibu basi, taratibu.
Lakini ni wanacheza kwa sababu Fadlu Davids huwa anaweka rotation. Yeah.
Maana yangu nini? Simba mpaka sasa hivi hawana kikosi cha kwanza exactly ile kwamba nani anaanza. Ndio maana leo unamuona mshambuliaji wako wazee wa Mukwala, unamuona Ateba na wengineo wote wanaweza kucheza pale mbele, sio?
Jesse Mukwala, Steve. Yeah.
Lakini daraja la Ateba huwezi kukompea na daraja la washambuliaji kama la Mbeya City. Kuna namna ambavyo ni lazima uheshimu Simba kwa daraja waliokuwa nao. Unachoweza kusema mpira mchezo wa makosa. Mimi mechi niliitizama vizuri na kuna mtu nilikuwa naye naongea naye mshabiki wa Simba. Nilimwambia wanachofanya Mbeya City, wanafanya makosa ambayo wanaenda kuwagharimu kwenye kukaba. Sisi tuliocheza mpira maweza mkaungana na mimi. Tunasema kukaba kwa zoni au tight marking. Unapokuwa unakaba mawili, ukabe kwa zone au tight marking. Lakini kilichotokea jana kwa Mbeya City, ukuona zone wala tight marking, na vimo vyao vilienda kuwagharimu kiukweli. Walikuwa na mistake ambazo zinajulia mara kwa mara. Sasa unapokutana na daraja kubwa la wachezaji kama Simba kama wale, ni lazima wakuadhibu. Walikuwa na makosa ya kujirudia rudia, kwa sababu kabla ya kufunga Ateba kama sio ngoma, kuna nafasi walitengeneza wakakosa free header, manake mabeki wao walikuwa hawaruki kwenda kuwazuia Simba. Lakini hata maumbile ya mabeki wa Mbeya City ilikuwa inawagharimu, kwa sababu waangalia watu waliokuwa wanacheza katika safu ya ushambuliaji ya Simba walikuwa na height nzuri.
Mbeya City.
Kwa hiyo ndio maana yale magoli mawili ukiwaangalia ni kama walikuwa washambuliaji wa Simba wanawahi kuruka kwa ajili hawa na kuweza kuchagua na kwenda kufunga. Kwa hiyo to me lazima wapongeze washambuliaji wa Simba, lakini pia ni lazima ukubali kwamba mchezo wa mpira wa miguu ili uweze kufungwa lazima ufungwe, kwa sababu hata Simba wenyewe lile goli walifanya mistake, ndio maana wakaweza kufunga.
Mchezo wa makosa. Sawa, hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida tunakuletea updates za maeneo yote. Tumekupa updates za ndani ya nchi yetu ya Tanzania, nikimaanisha CRDB Federation Cup, lakini kwenye pointi tatu Martin Mwakiposa, tuangazie mechi za kesho ambazo zitachezwa kwenye UEFA Champions League huko ambako wamebaki wanaume. Tunaangazia mechi za kesho ambapo Aston Villa anakuwa nyumbani sasa akimkaribisha Paris Saint-Germain, ambapo kwenye ile first leg au raundi ya kwanza Paris Saint-Germain alishinda goli 3-1 Aston Villa kutoka patupu. Lakini pia leo Dortmund atakuwa nyumbani akimkaribisha Barcelona, ambapo mimi hii naona kama imeisha hivi. Alishinda goli 4-0 Barcelona, na Barcelona anaenda ugenini, japo anaenda na timu ile ile, vijana wale wale waliompiga Dortmund 4 wanaenda kukutana tena na Barcelona. Tuanze na mechi ya Paris Saint-Germain ambaye anakuwa mgeni leo nyumbani kwa Aston Villa.
Paris kuna kitu kinaitwa double chance. Double chance ambayo PSG yashinda draw.
Huo ni utabiri, lakini utaionaje mechi?
Ni mechi ngumu, haiwezi kuwa mechi ngumu. Ingawa Aston Villa kuna mchezo wake wa mwisho wa nyumbani alipata matokeo. Aston Villa wanajua ni mchezo muhimu kwao kwenda kufika katika hatua inayofuata ya semifinal, lakini daraja waliokutana nalo ndilo linaenda kuwasumbua. Wakina Marquinhos pale unakuta PSG, wakina Dembele na baadhi ya wachezaji ambao daraja lao, goalkeeper timu ya taifa ya Italy alikuwa AC Milan ambaye kwa sasa yuko kule, Donnarumma, sijui kama niko sawa sawa.
Donnarumma, yeah.
Yes. Kwa hiyo unaona kuna daraja ambalo Aston Villa anakutana nalo kubwa. Hata ukiangalia Luis Enrique ni mwalimu wa standard kubwa ambaye amefanya makubwa akiwa na klabu ya Barcelona. Sasa hii game ni kama PSG wamesha qualify 75% kwenda katika hatua ya nusu finali, na sioni jinsi gani ambavyo Aston Villa anaenda kumzuia PSG asiweze kushinda au kupata goli lolote katika mchezo wa marudiano. Kwa hiyo pressure kubwa na Aston Villa, lakini bado namuona Aston Villa kwenda kupoteza katika mchezo.
Unamwona Aston Villa kwenda kupoteza katika huu mchezo.
Yes.
Aston Villa huwa ana nguvu kubwa ya kutafuta magoli. Tunaona hata mzunguko uliopita hakutoka patupu kama nilivyosema awali. Unampa garantii kiasi gani Paris Saint-Germain kwenda kushinda moja kwa moja pia leo?
Yaani ile game kwa PSG ninachoweza kusema ni kwamba imeisha kwa 75%, kwa maana tayari anaongoza goli 3.
Imeisha.
Na ukiangalia alikopita PSG mpaka kufika hatua hii, quality ya wachezaji ilienda kuamua, na hata individual mchezaji mmoja mmoja bado wako bora kuwazidi Aston Villa.
Paris Saint-Germain, yeah.
To me ile mechi nampa PSG kwenye double chance ashinde wa draw.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi tumalizie na mechi ambayo pia itapigwa kesho. Barcelona atakuwa ugenini sasa naye baada ya kushinda 4-0 nyumbani, anaenda sasa nyumbani kwa Borussia Dortmund. Dortmund alikuwa finalist msimu uliopita.
Yes.
Katika wale waliofanya vizuri msimu uliopita, Borussia Dortmund alikuwa finalist. Alicheza na Madrid na Madrid akaamua, Toni Kroos akafanya mambo yake na ikawa mechi yake ya mwisho aka staafu soka. Sasa kesho wanakwenda kukutana. Unahisi Dortmund wanaweza wakageuza matokeo?
Sio rahisi, sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia Barcelona alikopitia mpaka kufika hatua ya robo finali, naye hajapita katika sehemu nyepesi. Alikutana na watu wazito na akaweza kupata, lakini haitoshi, rejea kwenye ligi ya nyumbani kwao. Tumeona hata kwenye kombe la Copa del Rey anaweza kuperform. Kwa hiyo Dortmund sioni kutuweza kutusurprise kuelekea katika huo mchezo. Tena mimi nakwambia kitu, kwenye kutandika mkeka away team to score, Barcelona hapa kwenda kupata goli ugenini. Yeah, kwa sababu sioni Dortmund anamzuiaje Barcelona asipate goli. Ana mlima mkubwa sana ambao ukiangalia performance ya Dortmund hata kwenye game yao ya Bayern nimeona aliruhusu goli takriban mbili kwenye ule mchezo wa ligi ya nyumbani kwao. Kwa hiyo sioni kama anaweza kumzuia. Kama Bayern ilikuwa vile ungaunga mwana na bado wachezaji key player hawapo, anaweza akapata goli mbili. Sioni kama anaweza kumfanya Barcelona asipate goli. Ndio maana nimekwambia away team to score. Maana yake Barcelona anakuwa ugenini na atapata goli.
Sawa, tumemaliza hilo na lakini kabla hatujaondoka, jana kuna message kama 5-10 hivi nilizipata watu wakisema Arsenal amekufa kifo cha kawaida akienda Santiago Bernabeu. Hiyo ni story ya Jumatano, lakini sikuruhusu uigusie.
Sawa.
Twende nayo hivyo kwamba Madrid amequalify, ila hatuigusii sasa. Najua tukiigusia wewe ni mwana Arsenal, damu yako ni nyekundu, kutatokea vita hapa. Hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida tulikuletea updates zote za michezo ambayo inakwenda kuchezwa leo, lakini na itakayochezwa kesho. Na mchambuzi wako Martin Mwakiposa amekupa dondoo zote ambazo zitakusaidia. Wale wawekezaji wenzetu, mikeka inakuja muda si mrefu. Kwa hiyo baki kwenye peji zetu, tembelea YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe pale kwa sababu ndio kila kitu kitawekwa pale, lakini pia na zile links ambazo tulisema tutaziandaa japo tumechelewa utazikuta pale. Bila kuwasahau Maskani Safi ambao wanatufanya tuwepo hapa na tuendelee kuonekana kila siku. Sehemu inayopatikana Sinza A karibu na serikali za mtaa. Unaweza ukaja kutoka sehemu yoyote ukaja ukaangalia michezo mpira wa miguu wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia ukapata vinywaji moto na baridi. Langu jina ni Victor Livingstone, baki nasi usiondoke.